بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل في كل زمان فترة من الرسل بقايا من أهل العلم يدعون من ضل إلى الهدى ويصبرون منهم على الأذى، يحيون بكتاب الله الموتى ويبصرون بنور الله أهل العمى. فكم من قتيل لإبليس قد أحيوه، وكم من ضال تائه قد هدوه. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين والنذير المبين، صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika masiku tuliyokuwa nayo ni masiku ya Muharram, masiku ambayo membari mbalimbali Waislamu kila mahala wakimzungumzia mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni al-Imam al-Hussein. Lakini wakati huo huo wakizungumza na tukio zima ambalo linalomhusu al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, tukio la Karbala, na ndani yake wakimzungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuyafahamu mazingira ya vita vya Karbala na mauaji ya mjukuu wake al-Imam al-Hussein, ambaye kuuawa kwake nako kunatokana na Waislamu. Hakuna vita inayoumiza katika ulimwengu wa Kiislamu, hakuna vita inayoumiza katika ulimwengu wa Kiislamu kama vita ya ndani ya Kiislamu. Vita ya nje ya Uislamu, yani baina ya Uislamu na makafiri, vilikuwa ni vita kawaida kwa Waislamu, vilikuwa ni vita vya kawaida kwamba wanapoenda vitani ikatokea wameshinda, basi wakirudi Waislamu wao kwa wao, alhamdulillah, wako sawa. Lakini hakuna vita mbaya kama vita iliyotengenezwa na Bani Umayya. Mimi sitaki kuizungumza Bani Umayya, sitaki kuwazungumza Bani Umayya, lakini nataka kusema kwanza kwamba chanzo cha kumezwa na kuuawa kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Abu Sufyan. Ndio maana pana ikhtilafu baina yetu. Kwa nini pana ikhtilafu? Ikhtilafu ya majanga yote na matatizo yote yaliyotokea ndani ya Uislamu na vita vyote vilivyopigwana ndani ya Uislamu, chanzo ni Abu Sufyan, ni ule Uislamu wa Abu Sufyan. Kwa madhhabi ya Ahlul Bait na alayhim salam, hata Uislamu wa Abu Sufyan ulikuwa una matata, Lakini kwa ndugu zetu ambao ni ahli sunna, ambao ndani yake pia kuna Bani Umayya na kuna kukubaliana na viongozi ambao wanatokana na mfumo wa Bani Umayya, kwao Abu Sufyan alisilimu sawa sawa. Lakini ukirejea vitabu vyao vyenyewe vya ahli sunna, wao wenyewe wanaonyesha kwamba Abu Sufiani Uislamu wake ulikuwa Uislamu wa mashaka. Mpaka siku moja Abu Sufiani ameshaslimu, yuko katika Uislamu. Abu Sufiani amekaa msikitini, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaswali, yuko msikitini. Bwana Mtume kamaliza, Jibril alaihi salam anamjia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anamwambia Abu Sufiani anakujadili. Jibril anamwambia Bwana Mtume Abu Sufiani anakujadili. Na hapo Abu Sufiani kashaslimu Uislamu wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katizameni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyoifanya fathu Makka, ufunguzi wa mji wa Makka. Bwana Mtume aliandaa jeshi lake, wanatoka katika mji wa Madina, kila mwaka wanazuiwa, na aliyekuwa kiongozi wa kuwazuia katika upande wa Makuraish, katika upande wa watu wa Makka alikuwa ni Abu Sufyan. Kila Bwana Mtume anapotaka kwenda kuhiji, Abu Sufyan analeta kipingamizi. Bwana Mtume akaamua mwaka huu lazima tutaenda hija. Alipoamua Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akauvamia mji wa Makka pasi na kuua. Alipouvamia mji wa Makka, aliuvamia kwa kuuzingira, akauzingira ule mji wa Makka. Alipouzingira ule mji wa Makka usiku, akaamrisha masahaba zake waliozunguka mji wa Makka, mkumbuke katika mji wa Makka umezungukwa na milima. Sasa walipouvamia wao wako juu ya milima, akaamrisha Bwana Mtume wawashe moto, kila sahaba aliyokuwa kule juu ya mlima wawashe moto. Abu Sufiani kuzinduka, anaona tayari mji wa Makka umezungukwa, anaona kila mahali, kila upande kuna waka moto. Basi bwana akajua Abu Sufiani akajua tushavamiwa. Abu Sufiani akapelekewa mjumbe na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipofika kwa Abu Sufiani akamwambia, mwambie hilo ni jeshi la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwaka huu litahiji, litafanya ibada ya hija, ukitaka Abu Sufiani au usipotaka. Na Bwana Mtume katika tekniki za kijeshi za kumuofisha Abu Sufiani, Bwana Mtume akawa amegawa kundi lake la kijeshi, ameligawa makundi matatu. Akapitisha kundi la kwanza mbele ya Abu Sufiani. Kisha alipolipitisha kundi la kwanza, basi Abbas akamwambia Abu Sufiani, akamwambia Abu Sufiani, silimu. Abu Sufiani akaambiwa silimu. Abu Sufiani ikawa bado ana mashaka. Likapitishwa kundi jingine mbele ya Abu Sufiani. Lilipopitishwa kundi lingine mbele ya Abu Sufiani, Abu Sufiani alipoona kundi lile pia likamshtua, lakini haikuwa kiki vile. Lakini likapitishwa kundi la tatu. Kundi la tatu Abu Sufiani akalisifu, akamwambia Abbas, hakika ufalme wa ndugu yako umekuwa mfalme mkubwa. Nadharia ya Abu Sufiani. Abu Sufiani anamwambia Abbas, hakika ufalme wa ndugu yako Mtume Muhammad umekuwa ni mfalme mkubwa. Abu Ibn Abbas akamwambia innaha nubuwa, huo ni utume Abu Sufiani. Katika dini ya Kiislamu hatuna ufalme, tunaongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaongozwa na mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaongozwa na wale walioainishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaongozwa na viumbe ambao uchaguzi wake ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innaha nubuwa, huo ni utume. Abu Sufiani akaambiwa basi silimu. Abu Sufiani ndo baba wa Muawiya, tarudi pale. Abu Sufiani ndio babu wa Yazid bin Muawiya, tunarudi pale. Uislamu wa Abu Sufiani ndio tatizo katika ulimwengu wa ndani wa Uislamu. Abu Sufiani akaambiwa silimu. Abu Sufiani akaona hakuna tabu, akamwambia kwani kusilimu kusemaje? Akaambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Abu Sufiani hakuona tabu, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Akaambia wa anna Muhammadan rasulullah. Abu Sufiani akagoma, akasema ama la ilaha illa Allah sawa, ama wa anna Muhammadan rasulullah hapana.
Akamwambia sema wa anna Muhammad rasulullah. Abu Sufyan akasema msinilazimishe, kwenye moyo wangu kuna kitu, fi qalbi fihi shay, katika moyo wangu kuna kitu, msinilazimishe. Kwa nini? Kwa sababu Abu Sufiani alikuwa akimuona Muhammad mwenyewe ni yule ambaye alikuwa akimuona akikua. Huyu Muhammad leo eti mimi ndo nikiri kwamba yeye mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtu nilikuwa nikimuona akichunga mbuzi, akinichungia na mbuzi zangu na nikiweka baadhi ya senti zangu kwake, eti leo kabadilika ghafla mara hii eti yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na mimi Abu Sufiani nikiri kweli, huyu mkimuona namna anavyokuwa na namna alivyo, eti mara moja tu ghafla hivi kaenda Madina karudi, sasa mimi nikiri ni mtume tu. Vipi nikiri mimi ni mtume? Sikumkubali alipokuwa Maka mpaka kaondoka, kisha arudi tu ghafla, sasa mimi nikubali kwa wa anna Muhammad rasulullah. Abu Sufyan akaambiwa sema wa anna Muhammad rasulullah. Ndipo Abu Sufyan akasema wa anna Muhammad rasulullah. Sasa ile nadharia, ile akili yake kama katika ulimwengu wa Kiislamu, jamani tazameni hapo sasa, naelekea kwenye shughuli muhimu, kwamba ile akili yake ya Abu Sufiani kwamba kuna uwezekano katika Uislamu kuna ufalme, akili ile alikuwa ameibeba. Sasa mpaka amesilimu wakati ule kaka msikitini, akawa amekaa pale na bwana Mtume yuko anaswali. Bwana Mtume alipomaliza kwa Jibril, hapo anajiuliza yule Abu Sufiani, umemshinda shinda vipi wewe? Kwa hiyo Abu Sufyan bado yeye ni Muislamu, lakini anawaza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kamshinda vipi? Bado yuko katika tafsiri ile ile, uongozi wa Kiislamu na utume wa Mtume Muhammad ule ni ufalme na wala sio utume. Matatizo ya Karbala yalipotengenezwa, tuko kwenye kuangalia matatizo ya Karbala yalipotengenezwa, yalipoanzia matatizo ya Karbala na matatizo ya al-Imam al-Hussein na majanga ya kizazi cha Ahlul Bait yameanzia kwa Abu Sufyan. Abu Sufyan alipokata anajiuliza, bwana Mtume akaenda akampiga bega, akamwambia innaha nubuwa. Akamwambia Abu Sufyan, vipi mpaka leo Muislamu utare huu ni mtume? Abu Sufyan, mimi ni mtume. Kwa hiyo Abu Sufyan bado nadharia ya yeye pamoja na kwamba kaslimu, bado kuwa bwana mtume ni mtume na ule sio ufalme, bado ni nadharia inaendelea kumtafuna katika akili yake. Kwa hiyo lau angelipata fursa Abu Sufyan ya kugombea baina yake na mtume, ingelikuwa utume unagombewa, basi Abu Sufyan katika ulimwengu wa Kiislamu angalikuwa ni mpinzani wa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama utume wa bwana mtume usingelikuwa ni risala ilahia. Ndio maana Ali bin Abi Talib kakabiliana nani? Kakabiliana na Muawiya. Muawiya bin Abu Sufyan wamepigana katika vita vya Siffin, kwa sababu malezi aliyolelewa Muawiya, amelelewa na baba yake ikiwa utume anaufasiri ni ufalme. Kwa hiyo akamlea Muawiya. Pamoja na yote, bado katika uongozi wa Kiislamu ni ufalme tu. Sasa yule alikosa nguvu Abu Sufyan ya kupambana na mtume, lakini Muawiya akatengeneza nguvu ya kupambana na nani? Ya kupambana na Ali bin Abi Talib. Wakapambana katika vita na akashinda Ali bin Abi Talib. Kizazi cha bwana mtume Bibi Fatima sallallahu alaihi wasallam alaiha, sitaki kumzungumza mimi kwa upana. Kilichomuondosha duniani nini? Mpaka bwana mtume anasema hakuna miongoni mwetu katika kizazi changu isipokuwa katika kizazi changu, maneno ya Jaafar Sadiq anasema katika kizazi cha bwana mtume watu watakufa kwa upanga au kwa sumu. Kwa nini? Kwa sababu uadui uko ndani ya Uislamu. Uadui uko ndani ya Uislamu. Wakiweza kushika mapanga kuwaua Ahlul Bait watatumia, wakishindwa kutumia mapanga watatumia sumu. Ndio Imam Sadiq akasema hatokufa katika kizazi cha bwana mtume, kizazi cha bwana mtume isipokuwa ni upanga au sumu. Katizame kizazi cha bwana mtume amekufa na amekufa, panga sumu, panga sumu. Al-Imam Al-Hasan, Muawiya alimfanya nini?
Muawiya alimpa sumu. Kwa nini? Kwa sababu Muawiya bado akili ya uongozi wa Kiislamu kwake haikuwa ni uongozi ambao ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na viongozi watakaokuja baada ya bwana mtume lazima wawe teule kwa risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa mfumo wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sote tuelewa, na Abu Sufyan alikuwepo wakati bwana mtume anasema viongozi baada yangu ni 12. Afahamu na Muawiya alikuwepo. Kwani Muawiya hakuwa ni sahaba? Alikuwa ni sahaba. Kwani hajui hadithi za bwana mtume? Bwana mtume aliposema mimi nimekuachieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu wa itrati na kizazi changu, watu wa nyumba yangu. Muawiya alikuwepo? Alikuwepo. Lakini bado kwa malezi aliyolelewa, amelelewa kwamba kiongozi wa Kiislamu ni sawasawa na mfalme. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kumpindua. Aliposhindwa kumpindua Ali bin Abi Talib, aliposhindwa kupambana na Ali bin Abi Talib vizuri, Ali bin Abi Talib alipomshinda sawasawa, Muawiya katika vitimbi vyake, kwani ameuawaje Muawiya? Ameuawaje Ali bin Abi Talib? Ali bin Abi Talib si upanga, ameuliwa wapi? Sikauliwa msikitini? Si ameuliwa kutoka katika sijida akapigwa upanga? Muawiya akakabiliana naye kwa muda wa miaka mingapi? Al-Imam Al-Hasan, Muawiya akaona kumuondosha Al-Imam Al-Hasan kidogo itakuwa rahisi, nikitumia nguvu kubwa tukaingia vitani kama tulivyoingia vita vya Siffin, ili mimi kuukwapua na kuupora uongozi wa Kiislamu, ili niupore uongozi wa Kiislamu, wasimamizi wa Kiislamu, isiwe ni nyumba ya Bwana Mtume. Nyumba ya Bwana Mtume iangamie ili sisi tutawale Uislamu. Hatuna uwezo wa kutawala Uislamu bila kuangamia nyumba ya Bwana Mtume. Akawaza, alipigana vita na Ali bin Abi Talib miaka vita ile na hakushinda, alipata changamoto, aliingia katika mambo mazito. Basi Muawiya akaona al-Imam al-Hasan hawezi kumshinda, alichoamua akatumia njia mbadala, sio panga. Sasa njia mbadala aliyotumia, akafatwa mke wa al-Imam al-Hasan. Alipofuata mke wa al-Imam al-Hasan, Muawiya akamwambia, lau wewe ukiweza kumuua al-Imam al-Hasan, mimi nakupa sumu. Nani huyo? Muawiya ni sahaba, anataka kumuua nani? Anataka kumuua sahaba. Tena sahaba gani? Mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambapo Bwana Mtume anasemaje? Al-Hasan wal Husain nubnaya, kwamba Hasan na Husain ni nani? Wanangu. Aenda kumuua mtoto wa nani? Kumuua mtoto wa Mtume. Aenda kumuua mjukuu wa nani? Mjukuu wa Bwana Mtume. Tizameni siasa ya Bani Umayya ilivyokula Uislamu, ulivyoangamiza misingi ya Uislamu, ulivyotokomeza kizazi cha Bwana Mtume. Alipomfuata akamwambia mke wa al-Imamu al-Hasan, akamwambia ukifanikiwa kumuua al-Imamu al-Hasan mjukuu wa Bwana Mtume, utakuwa wewe una mali nyingi, na ukishakuwa na mali nyingi nitakuozesha mwanangu Yazidi, kwa sababu wakati huo mimi ndo nitakuwa mtawala, mimi ndo nitakuwa mtawala. Mke wa al-Imamu al-Hasan, mke wa al-Imamu al-Hasan akaona hii si fursa, akahadaika, ni muda gani utafika na mimi kabila letu limiliki pesa, ni muda gani utafika na mimi kabila letu lipate chansi ya kuwa nafasi ya juu, ni muda gani utafika kwa wadogo zangu, jamaa zangu wa karibu, nao wapate vyeo mbalimbali kuongoza Uislamu. Akasahau kwamba Uislamu ni jambo la Mwenyezi Mungu. Tamaa, mke wa al-Imam al-Hasan. Kilichotokea, mke wa al-Imam al-Hasan akamwekea sumu kweli al-Imam al-Hasan. Al-Imam al-Hasan akauawa kwa sumu kwa mkono wa Muawiya, kwa amri ya Muawiya. Alipouawa al-Imam al-Hasan kwa sumu, yule mke wa al-Imam al-Hasan akamfuata Muawiya. Alipomfuata Muawiya akamwambia, nimeshamaliza kazi yako, nipe ulichoniahidi. Cha kwanza ninachokitaka, Yazidi akiwa mume wangu, Yazidi bin Muawiya akishakuwa mume wangu, nina uhakika wa kumiliki kila kitu. Muawiya akamwambia, wewe una kichaa kweli, yaani wewe mimi wewe umeweza kwenda kumuua mjukuu wa Bwana Mtume umemwekea sumu ukamuua, mkuozeshe mwanangu ana nini? Ana nini? Wewe unaweza kumuua mtu ambaye Uislamu unamtambua katika watukufu katika ulimwengu wa Uislamu. Umeenda kumuua mtu ambaye ni miongoni mwa alama kubwa za Kiislamu. Uje leo mkuozeshe mwanangu? Muawiya akamgeuka. Al-Imam Al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Tizama risala ilikuwa inaenda kudondokea wapi? Ujumbe wa Mwenyezi Mungu ulikuwa unaenda kufia wapi? Al-Imam Al-Hussein alayhi salam kaona tayari Al-Imam Al-Hasan ameshauawa na ujumbe wa Kiislamu lau ukikamatwa na Muawiya, Muawiya tayari, kwa sababu wakati huo bado zile habari na uzito wa Al-Imam Al-Hasan na mafunzo ya Al-Imam Al-Hasan na utukufu wa Ahlul Bait ulikuwepo bado unatawala unazunguka katika mji. Lau yeye akijipa mamlaka kamili, Muawiya akajipa mamlaka kamili la vazi la kidini, tayari kuna jamii ilishamsoma Muawiya kwamba kamuua al-Imam al-Hasan na hakumuua mjukuu wa Bwana Mtume isipokuwa katika kutawala Uislamu. Akaona direct ya hapa la kufanya la maana ni kuhakikisha Uislamu usiingie kwanza kwangu mimi moja kwa moja, lakini uingie kupitia mwanangu Yazid ibn Muawiya moja kwa moja. Hapo yupo nani? Yupo al-Imam al-Hussein. Anatakiwa al-Imam al-Hussein yeye awe ndo njia, al-Imam al-Hussein awe ndo njia ya kukabidhi Uislamu kwa familia ya Abu Sufiani, kwa mjukuu wa Abu Sufiani Yazid bin Muawiya. Hivi mnaona mambo yalikuwa mazito. Hussein minni wa ana min Hussein, ahabba Allahu man ahabba Hussein. Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomzungumza al-Imam al-Hussein akasema, Hussein minni wa ana min Hussein. Mtume kasimama kwenye kweli, kasimama wakati wa Abu Sufyan, Uislamu katengemana na Uislamu kama vile ulivyokuwa. Lakini al-Imam al-Hussein sasa kizazi cha Bwana Mtume tayari kinataka kutenganishwa, ambapo Bwana Mtume anasema lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawda. Bwana Mtume anasema kizazi changu na Qur'ani haviwezi kutengana mpaka siku ya Kiyama. Muawiya tayari ameshaanza kulegeza kamba, kamua al-Imam al-Hasan. Ile Qur'ani isimamiwe sasa, sheria za Kiislamu ziwe ni nini? Ziwe Qur'ani na Muawiya. Sasa risala ile ilikuwa ni risala al-Qur'anu na risala nini? Al-Muhammadiyya. Ilikuwa ni Qur'ani na nani? Na Mtume Muhammad. Qur'ani na al-Imam al-Hasan. Pale palipokuwa na Mtume Muhammad palikuwa na Abu Sufiani, pale palipokuwa na Ali pakawa na Muawiya, na pale palipokuwa na Hasan pakawa na Muawiya. Sasa Muawiya hapa amefanikiwa kwa al-Imam al-Hussein kwa kumwekea sumu. Alibaki al-Imam al-Hussein. Manake Uislamu kwa lugha nyingine, nakwambieni kwa lugha nyingine, wakati huo baada ya kuuawa al-Imam al-Hasan, sasa Muawiya na Yazidi washaona fursa ya kutenganisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kizazi cha Bwana Mtume. Kwa hiyo al-Imam al-Hasan, al-Imam al-Hussein anamuona Yazidi, al-Imam al-Hussein anamuona Muawiya, alafu al-Imam al-Hussein anaona risala ya Mwenyezi Mungu, al-Imam al-Hussein anaona maagizo ya Bwana Mtume, al-Imam al-Hussein anaona Uislamu unataka uangamie, na huku akimuona Muawiya Uislamu wake ulifeli. Miongoni kwa Muawiya si sahaba, Yazid bin Muawiya hakuwa sahaba, Al-Imam Al-Hussein ni sahaba. Hivi lau suali kwa wale ndugu zetu wale ambao wanalia kwa kutukana masahaba, lakini hawalii kwa kuuawa mjukuu wa Bwana Mtume, swali nauliza, kati ya Yazid bin Muawiya na Al-Imam Al-Hussein, nani alikuwa atizama? Sahaba, mjukuu wa Bwana Mtume. Lau tu kwa akili ya kawaida, leo tutakaa hapa tukawauliza hapa kwamba baina ya mjukuu wa Bwana Mtume ambaye ni sahaba na Yazid bin Muawiya sio sahaba, je, ambao Uislamu ni nani awe kiongozi? Awe Yazid ambaye sio sahaba au awe al-Imam al-Hussein ambaye ni sahaba? Nani tumpe nafasi ya kuendesha umma wa Kiislamu? Hata mtoto mdogo lau akizaliwa akajua yale mafunzo ya Uislamu hawezi kusema Yazid. Idafatan ila dhalik, tukuongezea, mtizame Muawiya. Muawiya anajua sifa za Yazid, anajua Yazid ni mlevi na hajali, ni mwanawe. Anajua Yazid bin Muawiya ni mlevi wa kupindukia. Anajua Yazid bin Muawiya hajui kuoa, anajua kuishi katika uzinzi. Anajua Yazid bin Muawiya ni mtu wa vilabu. Lakini huyu sahaba Muawiya bado na yote hayakujua mtoto wake yuko nje na misingi ya Kiislamu, anaishi katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaishi mfumo wa laana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado anataka awe kiongozi. Ndugu zangu, al-Imamu Hussein alayhi salam akawa amebaki baina ya nafasi mbili, imma asimamie alichokiacha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambacho ndicho kilichomuua al-Imam al-Hasan namba 1, au akubali kile ambacho alichokitamani Abu Sufiani, ambao utume wenyewe aliuona ni ufalme na Muawiya akauona ufalme kwa maneno ya waziwazi uongozi wa Kiislamu, akabidhi ule uongozi wa umma wa Kiislamu kwa kuwa ni ufalme, sasa waweza kukamatwa na mtu yoyote. Na ndio hapa muone kwa nini ya nadharia Abu Sufiani Muawiya, kwa sababu Muawiya alikuwa akiwaambia watu kwamba bwana, na sasa kumwambia Yazid bin Muawiya, akimwambia talaqafuha talaqufan qurra, huo ni huo uongozi jamani, huo ukamateni, ugombeeni kama mpira. Kwa nini mgombee kama mpira? La wahi, hakuna wahi wala khabar jaa, wala hakuna habari iliyokuja. Yani yafuteni, yani katika masikio yenu zideni kwamba hakuna wahai uliokuja ukihusu uongozi baada ya Bwana Mtume, wala hakuna habari yoyote iliyokuja kuhusu uongozi katika umma wa Kiislamu. Lengo ni nini? Ni kwa sababu lau tutakubali, lau Muawiya atakubali kwamba kuna mfumo wa uongozi rasmi katika Uislamu ambao umewekwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Muawiya hayupo, na familia ya Muawiya haipo, na ukoo wa Muawiya hayupo, na ukabila la Abu Sufyan na watu wa Abu Sufyan wote hawapo, wao watakuwa na nafasi gani katika Uislamu? Muawiya akaona tusikubali hadithi zinazozungumza uongozi wa Kiislamu zote hazina maana, chenye maana mkugombea. Yeye na al-Imam al-Hasan akasahau yule kiongozi, na wanazuoni wazuri wa Ahlus Sunna wanakiri moja kwa moja kwamba nitakuja kukufundisheni darasa ya wazi, wanakiri moja kwa moja Muawiya alifanya makosa katoka katika imamu wa zama zake, yani Ali ibn Abi Talib ndiyo kiongozi wake, wenyewe wasema, akipambana na kiongozi wa zama zake. Yazid bin Muawiya naye aenda kupambana na kiongozi wa nani? Wa zama zake. Sasa al-Imam al-Hussein alayhi salam afanye lipi? Hapo ndipo pakazalika kitu ambacho kikiitwa quwwatul irada, nguvu ya ndani ya maamuzi. Nguvu ya ndani ya maamuzi. Na hili jamani sio swala dogo. Jamani, hili sio swala dogo katika maamuzi aliyofanya. Nguvu ya ndani ya kimaamuzi aliyokuwa nayo al-Imam al-Hussein. Mtume alikuwa na nguvu hii, alifanya nguvu hii. Makuraish walipomwambia acha kufikisha Uislamu, bwana Mtume alifanyaje? Alipoona amewekewa ni lazima atauawa na hakuna maamuzi mengine, Uislamu hautakiwi kufikiwa.
Wala Uislamu hutaki kusambaa, wala Uislamu hutaki kukua. Bwana Mtume alitangaziwa vita vya wazi wazi na akafatwa na jamaa zake Bwana Mtume akafatwa na ndugu zake, akaambiwa acha kufikisha Uislamu. Lakini Bwana Mtume alisemaje? Alisema, lau wangalinijia na jua wakaweka mkono wangu wa kulia, kisha wakanijia na mwezi wakaweka mkono wangu wa kulia, wallahi sitoacha kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka niangamie au Mwenyezi Mungu aje aseme nimebadilisha. Nitasimamia ili nini? Quwwatul irada, nguvu na msukumo wa kimaamuzi na kutaka kusimamia jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka ndani, hata kama nitakosa kila kitu. Sasa ile ikamkuta na Imamu Hussein, ndio pale Husainun minni wa ana min Husaini. Nini? Min haithu quwwatil irada, kutokana na ile nguvu aliyokuwa nayo ya Bwana Mtume wakati wa kuanzisha ule, kukuza ule Uislamu, kusimamia risala ya Mwenyezi Mungu. Wakati huo sasa jahazi linazama, Al-Imamu Al-Hasan kashakufa, sasa anaangaliwa Al-Imamu Al-Hussein, unasemaje? Muawiya alipomuua Al-Imamu Al-Hasan akamtizama Al-Imamu Al-Hussein, unasemaje? Upanga nilishika mimi mbele ya baba yako, tulipigana vita miaka, kaka yako nimempa sumu, wewe unasemaje? Tazama mambo yalivyokuwa magumu. Alafu wakati huo tazama, ujue wakati huo huo Al-Imamu Al-Hussein katika ulimwengu wa Kiislamu, ujue ndio kijana pekee anayefanana na watu wa nini? Wa peponi. Bwana Mtume anasema mkitaka kujua vijana wa peponi mtizame Al-Imamu Al-Hussein. Alafu njoo kwa Yazid bin Muawiya, njoo kwa Muawiya. Muawiya mtu ambaye aliyebaki yuko chini yake, anataka uongozi. Ndio shetani katika zama zile alikuwa hakuna shetani mfano wa Yazid. Wanazuoni wote Sunni na Shia wanasema katika ulimwengu ule wa Muawiya alipo al-Imamu Hussein na alipo Yazid bin Muawiya, hakukuwa na shetani katika ulimwengu ule mwenye kumzidi Yazid bin Muawiya. Wao wenyewe Ahlus Sunna wanakiri hakuna mtu mwovu kama Yazid bin Muawiya. Hakuna mtu wa kulaaniwa katika zama zile mwenye kulaaniwa akalaaniwa kama Yazid bin Muawiya. Lakini bado nataka mkuonyesheni nukta nyingine, ndio mjue al-Imam al-Hussein alisimama katika wakati gani mgumu. Kauawa al-Imam al-Hasan. Muawiya, Yazidi wakati huo anataka kumuonyesha baba yake sasa ndio muda wangu, kwa sababu wakati huo Muawiya hana nguvu tena. Sasa Yazidi bin Muawiya ndo ana nguvu. Yazidi bin Muawiya akamuonyesha Imam al-Hussein, mimi sio kama baba yangu, nitaleta sumu, eti nikuue kwa sumu. Umma utaniheshimu vipi mimi? Yazid bin Muawiya fajir fasik akamuonyesha Imam al-Hussein, mimi bwana, mimi siwezi kutumia mbinu alizozitumia baba wangu, hizo mbinu zimechoka, ngoja nikuonyeshe action number 1. Akamfanyia alichokifanya nini? Action number 1, akaamrisha Yazid bin Muawiya palipo na sahaba yoyote auawe. Hakuna zama ambazo masahaba waliliwa vichwa kama Yazidi alivyola vichwa. Yazidi aliwakatakata kila nyumba anayoingia yuko mtu anaitwa sahaba, ni sahaba, lazima aliwe kichwa. Yazidi aliwachinja masahaba. Kisha walipochinjwa masahaba, mmoja anauliza, kuna masahaba wamekimbilia Al-Kaaba, wewe Yazidi tufanyeje? Yazidi akasema uktuluhum walau kanu mutaalliqina bi astari al-Kaaba, waueni hata kama wamekamatana na yale mashuka ya Al-Kaaba, wachinjeni hapo. Fi'lan wakaenda kuchinjwa masahaba al-Kaaba, wakachinjwa chinjwa al-Kaaba. Maana yake hii ni system ya utawala, hakuna Mungu tena. Wakachinjwa masahaba al-Kaaba. Al-Imam al-Hussein anapokea risala kwamba masahaba washaliwa vichwa, hatutaki utukufu tena, hakuna sahaba, tushakula vichwa. Wameliwa vichwa, wanaambiwa kuna wake za masahaba, kuna wake za masahaba wamebaki. Wale wake wa masahaba, Yazid bin Muawiya akaona kuna wengine watakuwa na mimba hao, Wanaweza wakazaa vizazi vya Uislamu, wanaweza wakazaa vizazi ambapo bado vinang'ang'ania utukufu wa Bwana Mtume, vinang'ang'ania kizazi cha Bwana Mtume. Yazid bin Muawiya akasema wabakeni watoto wakizaliwa wasijulikane. Wakabakwa wake wa masahaba. Baada hii ni action number 1, anapewa al-Imam al-Hussein, anaonyeshwa na mtu afsaqun nas fil alam, mtu ambaye alikuwa muovu katika ulimwengu wa Kiislamu, hakuna mfano wake. Yazid bin Muawiya akaamrisha wakabakwa wake za masahaba kama zama zilizaliwa watoto ambao wasiokuwa na baba, ni watoto waliobakwa katika zama za Yazidi kwa action yakionyeshwa al-Imam al-Hussein. Al-Imam al-Hussein afanyeje? Afanyeje? Mbona chuma hicho Yazid bin Muawiya. Al-Imam al-Hussein afanyeje? Na swala, muda wa swala ukiadhiniwa, anaenda kuswalisha nani? Anaenda kuswalisha al-Imam al-Hussein. Wale wale walioenda kuua masahaba akiwemo na Yazid bin Muawiya wanaenda kuswali wapi? Wanaenda kuswali nyuma ya al-Imam al-Hussein. Yazid bin Muawiya akiulizwa man ashrafu nnas, ni nani bora katika ulimwengu huu? Anamuona al-Imam al-Hussein, bado amuona al-Imam al-Hussein. Sasa hebu fikiri, al-Imam al-Hussein ndio yuko katika mazingira hii, bado tu hamuelewi kwamba Hussein minni wa ana min Husaini, Husaini anatokana na mimi na mimi natokana na Husaini. Ahabba Allahu man ahabba Husain min quwwati al-irada. Bado ile nguvu ya kutaka ya ndani aliyokuwa nayo al-Imam al-Hussein haina tofauti na ile nguvu ya ndani ya kutaka aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipofuatwa Yazid bin Muawiya, alipofuatwa al-Imam al-Hussein baada ile ya action number 1 wa bihi akhtatim, akatumiwa, isemekana akatumiwa mjumbe, tayari shafanya action. Sasa mtajua umeelewa au kuelewa. Al-Imam al-Hussein akatumiwa mjumbe, akaambiwa nenda kamwambie al-Imam al-Hussein kwamba sasa anatakiwa atoe kiapo cha utiifu cho tunakitaka, atoe kiapo cha utiifu kwamba mimi Yazid bin Muawiya ndiyo kiongozi wa umma wa Kiislamu. Hilo tu. Al-Imam al-Hussein alayhi salam alipofikiwa na yule mjumbe, Al-Imam al-Hussein akampokea. Kisha akamuuliza yule mjumbe, kwanza wewe mpaka wafunga safari yako wa mpaka wanipata nini? Je, wewe si wajua kwamba mimi ni mtu katika nyumba ya mtume? Number 1. Number 2, anamwambia mpaka unatoka unakuja kunifata mimi, si unajua kwamba maadinu risala, chimbuko la risala, si ndio limetokea nyumbani kwetu, na yule si ataka uongozi wa Kiislamu? Bado endelea kumfahamisha. Al-Imam al-Hussein akamwambia, mbali na hivyo, kwani wewe humjui kwamba katika ulimwengu tulionao hakuna muovu kama Yazidi? Bado al-Imamu anamfahamisha. Mwisho al-Imamu akamwambia tu kiufupi, al-Imamu al-Hussein, bina fataha Allahu wa bina khatama, uongozi wa umma wa Kiislamu hauwezi kuhama kwenda popote. Uongozi huu wa umma wa Kiislamu Mwenyezi Mungu kaufungua kwetu na Mwenyezi Mungu kaufunga kwetu. Kisha akamwambia, mithli, mfano wangu mimi al-Imamu al-Hussein, mjukuu wa Bwana Mtume, lililoleleka na risala, lililo aya za Mwenyezi Mungu zikishuka kwetu, mithli la yubayu mithla, mfano wangu mimi siwezi kutoa kiapo cha utiifu kukupa wewe Yazid bin Muawiya, yani nikakukabidhi Uislamu ulio Uislamu wa Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu, kuiongoza dini ya Mwenyezi Mungu, mimi nikuuzie wewe Yazid nikupe, niseme sawa, mmekubali. Mithli la yubayu mithla, mfano wangu mimi hawezi kupa kiapo cha utiifu kwa Yazid bin Muawiya kwamba wewe ni mtawala wa Kiislamu. Hiki ndicho makuu alikuwa akipigania al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam.